Huku.
Geuka hivi. Ah, nikaleta fimbo, ngoja nikalete. Au toa mkono.
Haya, toa mkono. Zishike vizuri, zichambue chambue. Wewe.
Usinivuruge unajua? Ah, ngoja niondoke.
Hizi hapa nimezirudisha hela zote hizi.
Geuka, geuka.
Ongea sasa.
Nimezirudisha hela zote hizi hapa ambazo tulichukua mimi na babu.
Ambao babu ulimpa wapi na wapi?
Babu nilimpa pale nyumbani akaondoka nazo. Hizi hapa. Kwa hiyo babu akazipeleka kwa mama.
Akazipeka wapi? Mhm.
Hizi hapa hela zote. Nimezirudisha hela zote hizi hapa ambazo tulichukua mimi na babu.
Ambao babu ulimpa wapi na wapi?
Babu nilimpa pale nyumbani akaondoka nazo. Hizi hapa. Kwa hiyo babu akazipeleka kwa mama.
Akazipeka wapi? Mhm.
Hizi hapa hela zote.
Yes, nafikiri umeziona hizo video hapo mwanzo, na akiwa bimdada bwana anajielezea kwa kina kipi kilichojiri na vitu vingine kama hivi hapo. Bana, unaambiwa kuwa huyo mdada ambaye alikuwa anajielezea awali hapo hizo video ni mfanyakazi wa mtu mzima Diamond Platnumz, ni mfanyakazi wa ndani, so alikuwa anahusika na masuala ya kufanya usafi wa nyumba ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bwana anakuambia hapo, kama ulivyosikia vizuri kabisa, kuwa huyu dada ameweza kuiba hela za mtu mzima Diamond Platnumz zaidi ya milioni 43 bwana, katika chumba chake cha mtu mzima Diamond Platnumz kipindi bwana anafanya usafi. Lakini ukitazama vizuri kuwa hizo fedha hizo ni dola bwana, wanakwambia hela za Kimarekani bwana. So nafikiri bwana bimdada bwana alivyoziona hizi akasema hebu ngoja kwanza nipite nazo kidogo. Bwana aliweza kuondoka nazo na kuelekea kwao. Kwa hiyo aliondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kuondoka na issue nzima mpaka unamuona hapo ni dada yake na Diamond Platnumz, anazungumza Esma Platnumz ndio aliweza kumfuata mpaka kwao, na unaambiwa kuwa hiyo milioni 43 hatimaye bwana imeweza kukanseliwa kidogo bwana, zaidi ya milioni 3 zilikuwa zinahusika na swala la kujenga nyumba bwana. Hivi unajua bwana, kwa mambo kama haya fedha ikiwa nyingi sana unachanganyikiwa na vitu vingine kama hivi hapo, na ukitazama kuwa ni dola za Kimarekani. Sasa nafikiri bwana bimdada anaweza kuchanganyikiwa sana na kuweza kufanya masuala ya ujenzi. Kwa hiyo hapo imebaki ni milioni 40 cash ndio iweze kubaki, lakini milioni 3 ilihusika na swala la kujenga nyumba kwao. Na unaambiwa kuwa hizi fedha zilikuwa zimetunzwa na mama yake, alikuwa ameweka kwenye matenga na vitu vingine kama hivyo. Bwana, kama hujaelewa vizuri ile video, sasa nakuwekea video na hapa tena uweze kuisikiliza vizuri na uweze kuelewa. Lakini nakukumbusha bwana, drop comment yako katika section comment. Je, ingekuwa ndo wewe ndo umeibiwa hizi fedha, je, ungemsamehe huyo mdada au vipi? Na vitu vingine kama hivyo. Na kuomba bwana, drop comment yako katika section comment hapo chini. Je, ungeweza kumsamehe?
Huku.
Geuka hivi. Ah, nikaleta fimbo, ngoja nikalete. Au toa mkono.
Haya, toa mkono. Zishike vizuri, zichambue chambue.
Usinivuruge unajua?
Wewe.
Ah, ngoja niondoke.
Hizi hapa nimezirudisha hela zote hizi.
Geuka, geuka.
Ongea sasa.
Nimezirudisha hela zote hizi hapa ambazo tulichukua mimi na babu.
Ambao babu ulimpa wapi na wapi?
Babu nilimpa pale nyumbani akaondoka nazo. Hizi hapa. Kwa hiyo babu akazipeleka kwa mama.
Akazipeka wapi? Mhm.
Hizi hapa hela zote.